Movie inaanza na Ada, Chidera na Success. Njiani anatokea bibi ana sufuria kichwani, akaliweka chini. Sema nini wajukuu wangu? Bibi, shida nini? Nataka mnisaidie kulibeba sufuria langu, mgongo wangu unauma. Bibi, sasa hivi ni saa 3, tunachelewa shuleni, nisaidieni. Ada akakubali, wengine wakaondoka. Ile kulinyanyua sufuria ni zito, basi akalibeba kichwani. Bibi anamuita tu, pole mjukuu wangu, tafadhali njoo, tunakaribia kufika. Ada anasema bibi, ile sufuria ni zito. Bibi anasema jikaze, tunakaribia kufika. Ada anahangaika nalo kichwani tu mpaka anashindwa kutembea vizuri. Ilivyofika maeneo akasema alitue chini, nakupa hili hili sufuria kama malipo. Ada akacheka. Bibi anasema hili sufuria ni la maajabu, linazidisha kile unachokiweka ndani yake. Ada akajaribu kuweka buku ndani ya sufuria. Bibi akalipiga sufuria mara tatu, kufungua buku zimejaa. Hizi pesa ni za kweli? Ndiyo, lakini nataka nikuonye, litumie sufuria vizuri. Kisha akapotea. Ada mbio na sufuria mkononi, akawafuata marafiki zake Chidera na Success na kuanza kuonesha mwokoto na kuambia kuhusu yule bibi na sufuria. Wakaanza kumcheka, si watanii, hili sufuria lina nguvu ya kuzidisha chochote unachokiweka ndani yake. Basi akamwomba Chidera juice, kisha akaiweka kwenye sufuria na kulifunika na kulipiga mara tatu. Unamwangalia tu, kufungua juisi zimejaa, akataka kukimbia. Subirini, subirini, njooni, ni za kweli. Akazimwaga chini, akaweka tena biskuti na kulipiga sufuria mara tatu tena, kufungua biskuti zimejaa. Wakaanza kusherekea pale, tumekuwa matajiri. Kila mtu akaanza kusema mipango yake atakayoitumia kwenye sufuria. Hadi ile anasema mipango yake, mara anaisikia sauti ya yule bibi ikisema na kuonya, litumie sufuria vizuri. Akabaki kaduaa, akasema hapana, hatuwezi kulitumia hivyo. Wenzake wakaanza kumlalamikia. Ada akatoka mbio na sufuria lake. Basi Ada anaonekana kuingia nyumbani kwa manyato ili asisikike, akiwa na sufuria lake mkononi. Ili anaingia, mara shangazi yake akatoka. Ada, mbona umekuja na ile sufuria chafu? Hapana, sio chafu, ni mikwaruzo tu. Shangazi anasema huwezi kuingia ndani na ile sufuria chafu. Basi Ada ikabidi amdanganye, ni sufuria tunaotumia maabara shuleni. Shangazi akakubali kusikia hivyo, ila kesho asubuhi rudi nalo shuleni. Basi Ada akaingia ndani. Huku upande wa pili Success anamwambia Chidera kuwa tunalihitaji lile sufuria. Chidera anasema nilikuwa nimeshapiga mahesabu yangu ya vitu nitakavyovipata kwenye lile sufuria, pesa nyingi, iPhone 16 za kutosha, yani lile sufuria ndio ilikuwa njia yetu ya kutobolea. Kwa hiyo tunafanyaje? Chidera akasema tunaenda kuliiba lile sufuria. Leo kuna watoto watano wanaonekana wamekaa barabarani. Ile Ada anapita, mmoja wao akamuita, dada, dada, tafadhali tusaidie, mimi na ndugu zangu hatujala chochote tangia asubuhi, tusaidie chakula. Wazazi wenu wako wapi? Wameenda shambani. Ada akakumbuka na lile sufuria, akawahesabu pale, kisha akasema nisubirini nakuja. Akatoka nakimbia, akarudi nyumbani na kulichukua sufuria lake na kontena lenye chakula ndani yake. Akaangalia huku na huku, kisha akaliweka kontena ndani ya sufuria, kisha akalipiga mara tatu. Kufungua kontena zimejaa, basi akazitoa kwenye sufuria na kisha kuzipakia kwenye mfuko. Watoto wakiwa wamekaa, mara Ada akafika. Haya, nimewaletea chakula cha kuwatosha na kiasi cha pesa. Basi akatoa pesa pale na kuwapatia. Dada, asante, Mungu akubariki. Sikieni nyewe watoto hamtakiwi kuwa hapa, hizi siku ni hatari. Vipi kama mtekaji akiwaona? Mnatakiwa mwende nyumbani. Basi akawapatia msosi pale, kisha akaondoka. Akiwa njiani, Ada anajisemea kuwa sasa nimeona kwa nini nimepatiwa ile sufuria, ni kwa ajili ya kuwasaidia watu. Basi Ada anajikuta na fly mwenyewe, kisha akaendelea na safari yake. We bibi kizee, Success anamuita yule bibi. Bibi kizee, we bibi wa sufuria la kichawi, tafadhali tokea. Mara Chidera anafika, unafanya nini? Namuita yule bibi kizee, akitokea nimsaidie, alafu anipe na mimi sufuria la miujiza. Eti sufuria la miujiza, unafikiri mambo ndio anafanya kazi hivyo? Twende kuona Ada tukaribe sufuria. Basi wakaondoka, wakafika kuona Ada na kugonga hodi. Shangazi akatoka, Chidera na Success wakamsalimia pale. Anti, Ada yupo? Hapana, ameenda shule. Anti, je, ulimwona Ada kaja na sufuria la ajabu hivi? Shangazi anasema nilimwambia arudishe sufuria shuleni, ila ngoja nikaliangalie. Shangazi kweli akatoka nalo, nilimwonya arudishe shule, basi akawapa. Wakatoka na furaha tele. Shangazi anashangaa tu. Walivyofika maeneo wakasimama, hatimaye tunalimiliki sufuria la miujiza. Hivi unaamini? Hatimaye sasa hivi nitakuwa muuza iPhone na mimi hatimaye nitakuwa kiongozi wa kuuza rasta. Kwanza natakiwa nizibadilishe hizi na niweke zingine. Sasa twende tukafanye kazi. Basi wakasepa. Ada baada ya kurudi nyumbani alioni sufuria, akaanza kumuita shangazi. Shangazi akaja, Ada shida nini? Shangazi, sufuria silioni. Ada, sufuria gani unalolizungumzia? Lile sufuria nililokuja nalo ukasema lichafu. Ah, kumbe lile ndio marafiki zako walikuja na kulichukua. Nini? Shangazi, kwa nini uliwapa sasa? Walisema wanaenda kulitumia shuleni. Hilo sufuria lina nguvu za... Akajiziba mdomo. Sufuria lina kitu gani? Ada akapagawa. Ada, huku kuna kitu unanificha? Anatikisa kichwa tu. Ni sufuria chafu. Ndiyo, ni sufuria chafu, ndio maana niliwapa. Lakini ungeniambia mimi ndo nilileta nyumbani, kwa nini umewapa? Huyo unanipigia kelele kwa ajili ya lile sufuria lichafu. Ada akatoka kuwatafuta, akaja mpaka shuleni getini, akapamiana na mwanafunzi mwingine. Samani, samani, kimetokea nini? Na watafuta Chidera na Success. Je, wamekuja shuleni leo? Hapana, sijawaona. Ada ni kubaa, je, kuna tatizo? Akaingia mpaka ndani ya shule kuangalia. Upande wa pili Chidera na Success Wanaonekana wamelibebelea sufuria mkononi, kisha wakaliweka chini. Kwa hiyo hili sufuria linafanyaje kazi? Unatakiwa kuviweka hivyo vitu ndani yake. Basi akaviweka, akampiga kofi kimoja baada ya kingine. Basi akaweka ndazi, Chidela akalifunika na kulipiga mara tatu. Kufungua mandazi yamejaa, wanasema ya moto, wakaanza kuchukua na kula. Ada akaja mbio mpaka kuona Success, akaanza kuwaita. Muda huo Chidela na Success wamejificha kwenye maua. Mtoto wangu kimetokea nini? Mbona unapiga kelele? Mama yuko wapi Success? Bado hajarudi kutoka shule. Ada akaingia mpaka ndani kuangalia, wamejibanza kimya. Niambie shida nini? Binti yako kachukua sufuria langu, mwambie alirudishe, la sivyo nitamuua. Kisha akasepa. Shangazi akiwa anafua nje, mara Ada anaingia, kawakosa kina Chidela na Success. Akamwangalia shangazi yake kwa hasira, kisha akaingia ndani. Shangazi naye ikabidi amfuate Ada ndani. Shangazi, umeharibu maisha yangu. Kwa nini uliwapa Chidela na Success lile sufuria? Kumbe ni kwa sababu lile sufuria chafu ndio maana uniamkii. Shangazi, lile sufuria ni la miujiza. Sufuria la miujiza. Basi Ada akamuulizia shangazi yake kila kitu kuhusu lile sufuria. Ada, kwetu tulikuwa na sufuria ambayo lingetufanya matajiri na ukuniambia, ndio maana nilihisi kuna kitu. Kwa hiyo wako wapi Chidela na Success? Siwezi kuwapata, na yote ni kwa sababu yako, uliwapa sufuria. Ada, Mungu atakuadhibu. Yaani ulikuwa na sufuria ya kutufanya matajiri na ukuniambia. Tena nenda kuwatafuta Chidela na Success kwa sababu ni lazima tuwe matajiri kwenye hii nyumba. Upande wa pili huko Chidela na Success wanaonekana njiani. Success anamuuliza Chidela, unalipeleka wapi sufuria? Chidela anasema nenda nalo nyumbani, mimi pia nalihitaji. Ila anaondoka akamvuta, wakaanza kupigana pale, wakaangushana mpaka chini. Noma sana. Nyumbani shangazi amekaa msikilizia Ada atoke ndani, naye pia analitaka sufuria. Mara Ada anatoka. Shangazi, shida nini? Ada, naungana na wewe kwenda shule, tunatakiwa tukalitafute lile sufuria. Mpaka Ada akacheka. Ada, kwa nini unacheka? Ada, nimechoshwa na huu maskini. Shangazi, usijali, nikilipata nitakuja nalo. Kisha akaondoka. Shangazi anasema Ada, usirudi nyumbani bila ile sufuria. Ada anatakiwa niwe tajiri. Ada akaja sehemu alipokutana na yule bibi, akaanza kumuita bibi, bibi uko wapi? Nimelipoteza sufuria. Bibi tafadhali njoo. Bibi akatokea. Bibi nisamee, nimelipoteza sufuria. Chidela na Success wameliiba. Bibi anasema mjukuu wangu usijali, nitakusaidia. Nilikuona una moyo mzuri na ndio maana nilikupa lile sufuria, huyo utalipata tena. Hatimaye siku yangu imefika ya mimi kuanza biashara yangu. Basi akaliweka sufuria chini, kisha akalifungua na kuziweka nywele zake anazozitaka ndani ya sufuria na kulifunika. Akaangalia huku na huku na kisha kulipiga sufuria mara tatu. Success akiwa amekaa, mara Ada anafika. Sufuria langu liko wapi? Akataka kumpa mbata. Ada akajaa hasira. Ada, tafadhali tulia, naweza kukuelezea. Kunielezea nini? Nimeiba sufuria langu? Hapana, Chidela ndo analo, anataka kuliuza. Nini? Ndiyo, anataka kuliuza sufuria. Sasa yuko wapi? Najua alipo. Basi wakaanza kumfukuzia Chidela. Baada ya kulipiga sufuria mara tatu, kulifungua, cha kushangaza wakatoka nyuki wa ajabu ndani ya sufuria. Chidela akautupa mfuniko, nyuki wakaanza kumsogelea, anawafukuza. Hapana. Chidela akaanza kukimbia, nyuki nao wanamfuata tu, anawafukuza lakini wapi? Akafungua geti na kutoka nje. Mara kina Ada nao wakafika. Chidela, wewe umeiba sufuria langu, liko wapi sufuria langu? Naweza kukuelezea. Ada, sijaliiba sufuria lako, nililichukua ili nikutunzie tu, kipo ndani. Success anasema mwongo, Ada aliiba sufuria lako. Ada, niamini, nililichukua tu ili nilitunze salama, lipo pale. Mara nyuki wakatokea tena, Chidela akakimbia. Basi Ada akaingia ndani kulichukua sufuria, kweli akalikuta pale chini, akazitoa zile nywele ndani ya sufuria, kisha akachukua mfuniko na kulifunika, akatabasamu na kuondoka nalo. Nje Success anamsubiri Ada, akaja nalo. Ada, umelipata sufuria? Ndiyo, hatimaye nimelipata tena sufuria langu. Ile Ada anaondoka, Success akamzuia. Ada, tafadhali naomba unipe sufuria kwa siku moja tu, na kuahidi nitalirudisha kwako. Ada akagoma. Wewe na Chidela mna nia mbaya, siwezi kuwapa sufuria. Kisha akaondoka. Akiwa anarudi njiani akutana na yule bibi kizee. Bibi, ona, nimelipata sufuria tena. Bibi anasema vizuri vizuri sana mjukuu wangu, una akili sana, asante bibi. Ada, sasa unalo sufuria, unatakiwa ujiandae kwa kile kinachokuja. Bibi, nitailinda ile sufuria na maisha yangu. Sawa, ila kuwa makini mjukuu wangu. Kisha bibi akapotea. Basi Ada akarudi nyumbani na sufuria lake. Shangazi kuliona akaanza shangwe. Ada, hatimaye umelipata sufuria, nilijua tu huwezi kuniangusha. Shangazi akaanza kulazimisha onyesho miujiza ya sufuria. Ada akakubali. Shangazi akakimbilia buku ndani. Ada akaiweka ndani ya sufuria, kisha akafunika na kulipiga mara tatu. Kufungua buku zimejaa. Shangazi ni kelele, Ada, hizi pesa ni za kweli? Ndiyo, asante Yesu. Akapiga na magoti. Nilijua tu ipo siku utanikumbuka, nilikuwa naomba kila usiku na kulia, sasa umenikumbuka. Ada, umejua kunifurahisha. Basi ukaingia ndani. Leo kuna mwanafunzi mwingine anaonekana kupita yale maeneo, akasogea pembeni na kuanza kujisaidia haja ndogo. Nyuma yake akaja mchizi na kuanza kuweka maokoto chini. Baada ya kumaliza, naona pesa zimejipanga, akashangaa, nilipita hapa kina pakuwa na pesa. Akajishauri, kisha akaanza kuokota moja baada ya nyingine, akazidi kuzifata tu kama zilivyopangwa mpaka akaingia mtegoni. Mchizi akafunga geti, akaanza kucheka, wanawake na pesa, okota okota. Mchizi anacheka tu. Chidela akaja kuona Ada, wale nyuki bado wanamsumbua tu. Wewe unafanya nini hapa? Ada, nisamee kwa nilichokufanyia. Chidela, unataka nini? Ada, nahitaji msaada wako, lile sufuria lina laana, linanisumbua ndotoni na kila wakati nasikia sauti za nyuki Fata, nisaidie kuondoa wanyuki. Success naye akatia timu. Ada, usimwamini Chidela, ni mwongo, anataka kuliiba sufuria tena. Success, sidanganyi, kwani nyie hamsikii sauti za nyuki? Ada akaingia ndani, mara shangazi akatoka, nyie tena mmekuja kuliiba sufuria tena litakalonifanya niwe tajiri, linipeleke Ulaya, ninunue wigi na kila kitu. Sikieni, mipango yenu haitafanya kazi, nisubirini, ngoja niwaletee sufuria. Akaingia ndani, shangazi akatoka na panga na kuwatimua. Njoni sasa mlichukua sufuria, wajinga nyie. Leo shangazi anapamba pamba pale pilau na kuku. Ada anakuja na baki kushangaa, shangazi, nini kinaendelea? Ada, ndugu yangu, nimeandaa hii pilau na kuku kwa ajili yako, unajua umejua kunifurahisha. Shangazi, lini tumeanza kula pilau na kuku asubuhi? Ada, kuanzia leo utakuwa unakula pilau na kuku asubuhi. Basi akaanza kumlisha pale. Ada akiwa njiani anaenda shule, anakutana na rafiki yake Brilliant, anasubiria pikipiki. Ada akamwambia twende kwa miguu, basi wakuondoka. Njiani wanakutana na pesa chini, Brilliant akaanza kuziokota. Ada akamzuia akagoma. Ada, kapo na unisubiri, akaendelea kuziokota tu. Vichakani anaonekana yule mchizi, akaendelea kumvuta naye akazidi kuziokota tu. Mara mbele yake anamuona mtu anamcheka, okota okota, akapiga kelele akamshika. Ada kusikia sauti naye akasogea polepole maeneo husika, huku akimuita Brilliant. Anasikia sauti tu, Brilliant anapiga ukunga, ikabidi amkimbilie. Mchizi kamweka begani kama mbuzi anakimbia naye. Brilliant ni kelele tu. Mchizi akaingia ndani, Ada naye akafika. Mchizi akafunga geti. Ada akasogea getini akaanza kuangalia jinsi ya kulifungua geti, lakini wapi. Basi Ada akaanza kuita msaada. Na huo ndo mwisho wa filamu yetu. Subscribe na turn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye video nyingine. Bye.